Kumtafute mtafute mtafute kucheza naye Civil FC na Staff FC. Sasa leo bwana, mtanange ulikuwa mtamu kweli kweli, na Civil FC wameonyesha ujuzi wao kwenye kulisakata bumba kwenye uwanja wa DIT Arena. Sasa watu leo na mzuka wa kutosha, lakini pia Civil FC wamepata bao 3-0. Ni ushindi mkubwa sana, wakionyesha kile ambacho wao walikipanga toka mwanzo kwenye ligi hii. Toka inaanza akasema kwamba tuko vizuri na tutakuwa vizuri na tutampiga yoyote ambaye atakutana na sisi. Sasa Staff bwana leo wamekutana na mziki mkubwa, na kikubwa zaidi kulikuwa na walimu wao, wengine walinzi wao, unajua vile viongozi wao wamepigwa 3-0. Wacha tupige na story tujue kitu gani ambacho nataka tuambie leo. Pole sana teacher.
Asante.
Hii idara yako imekuwaje leo mkapigwa goli 3?
Watoto kama ulivyoona, watoto wako vizuri. Lakini changamoto ndogo ndogo tu. Beki kidogo ameslip makosa, ndo kama hivyo. Mpira wa miguu mchezo wa makosa, kwa hiyo tumefanya makosa, wametuadhibu. Lakini of course tuko vizuri. Kitu kizuri ni kwamba kwenye kundi letu kuna timu tatu na timu mbili ambazo ni Electrical na sisi Staff tumefungwa. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba ndo mechi inayofuata sasa, sisi na Electrical. Kwa hiyo mshindi wa mechi hiyo basi anafuzu, na mimi napenda kuhakikishia tu staff wenzangu ni kwamba mechi ijayo kiukweli liwalo na liwe, lazima tushinde.
Mara ya kwanza, kipindi cha kwanza kabisa mlikuwa mna maintain mpira. Tumeona mnacheza vizuri kipindi cha kwanza. Mlivyoweza kufungwa tu mkaanza kupoteza. Shida ilikuwa ni nini sasa pale?
Nadhani mpira kama tulivyosema ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo vijana walitusoma zile dakika kama 15 20 za kwanza. Baadaye ndo wakapata goli. Na sisi sasa katika kutafuta goli ni kwamba tukawa tunajisahau. Kwa hiyo tumejisahau mara mbili, wakapata magoli mengine mawili, tukawa wameshinda hizo goli tatu.
Kwa hiyo mechi inayofuata tunaambia nini?
Mechi inayofuata kiukweli ni uhakika lazima tutashinda. Electrical kiukweli sio timu ya kutudhuru. Civil ni vijana wangu. Kwa hiyo kidogo sometime nikawa nawahurumia, nisije nikawafundisha darasani alafu bado nawafundisha na mpira.
Mechi inayofuata liwalo.
Na liwe.
Nakubali.
Lazima Electrical atoke.
Asante mwalimu.
Asante.
Msemaji, una maneno gani leo mechi ya leo 3-0?
Mimi nataka nifanye testimonize haya maneno ambayo nilikwambia kipindi kilichopita kwamba sisi ndo washindi wa ile game na tutampiga yote atakayekuja mbele yetu kuanzia mechi ya kwanza. Maneno haya umeshuhudia kwenye mechi ya leo. Tumeweza kuwafunga wazee wetu hawa, damu imepoa kabisa. Sisi bado vijana tuna nguvu na tutaendelea kuwafunga yoyote atakayekuja mbele yetu. Sasa hizi tunajiandaa kwa nusu finali. Kundi letu ndio linaongoza kwa point takriban 6 na magoli mangapi? 5.
Katika mchezo wa leo umeonekana mmemiliki dimba na katika mechi zote mmechukua ushindi mkubwa leo wa bao 3-0. Makosa yalikuwa wapi kwa Staff?
Makosa kwa staff ndio walivyofundishwa. Ndio walivyofundishwa. Mimi typically nampongeza kocha wangu, kocha wa Civil FC kwa sababu ni kocha ambaye anajua kutufundisha, anajua kuifundisha Civil vizuri. Kwa hiyo actually pia nawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wanamsikiliza kocha. Walichokifanya leo ni zao la kocha. Na walichokifanya staff ndio ndivyo walivyofundishwa, ndio maana tumewapiga goli 3.
Unaahidi nini msemaji?
Mimi nawaahidi kwamba wana Civil wakae kwa kutulia, ili kombe ni letu, litakuja mezani na tutalisherehekea kwa ushindi mkubwa sana. Pia uongozi wa chuo upo unazidi kuangalia mechi hizi bwana, uwapongeze, uwape pole ndugu zetu hao wa staff waliofungwa leo, na pia wasitengeneze chuki baina yetu. Sisi tutawafunga, wakiomba tena mechi ya marudiano tutawafunga vile vile. Mimi ninachoomba na neno la mwisho ni kwamba wana Civil tukae kwa kutulia na wanachuo kwa ujumla tukae kwa kutulia. Wachezaji hawa hapa bado wapo fiti kabisa kwa ajili ya kwenda kwenye finali. Uwanja ni wetu na kombe ni letu.
Huyo ni msemaji, huyo ni msemaji. Sasa nataka niongee na kocha wa Civil FC. Nadhani timu imekuwa vizuri sana kocha. Kitu gani ambacho unakitazama kwenye timu yako?
Kwa kweli mimi ni kocha Civil, na kitu ambacho pia watu wasichotambua ni kwamba mimi ni kocha ambaye nashikilia ubingwa. Nilichukua ubingwa huu msimu uliopita bila kuruhusu goli lolote lile, na najitahidi kwa sasa hivi kufanya hiko kitu. Game iliyopita tuliruhusu goli moja, na kama mliangalia vizuri game hii tulijaribu kufanya rotation ya kikosi, tukaona kwamba kipindi cha kwanza rotation kidogo mfumo ukawa unakataa, kwa hiyo ikatubidi tujaribu kuingiza tena nguvu kazi, tukaingiza nguvu kazi tukapata 1-0 first half. Kwa hiyo kipindi cha pili tukarudi kwenye nguvu kazi, na mwishoni tukajaribu sasa kuingiza tena rotation, tujaribu kuangalia kila mchezaji apate nafasi, kwa sababu wachezaji ni wengi na ninavyokuwa ninapanga kikosi nakuwa napasua kichwa sana. Lakini pia ilibidi tuwaheshimu staff kwa sababu ni wazuri kama walivyoonekana, lakini tulitambua ya kwamba kipindi cha pili watakuwa wamechoka kwa sababu ni baba zetu hawa na kaka zetu. Kwa hiyo tunaelewa ni walimu wetu, Mazoezi yao sio kama sisi vijana. Kwa hiyo tulitambua hilo na ndio maana second half uliona tuliingiza watu ambao ni wa kukimbia tu. Kwa hiyo hizo zote zilikuwa ni game plan. Tunamshukuru Mungu, game plan zimeenda salama, tumepata ushindi wa 3-0. Kilichopo kwenye akili sasa hivi ni kuhakikisha tunarejesha ubingwa wetu.
Civil FC mna mipango gani kwa mechi zinazokuja mbele?
Kwa mechi zinazokuja mbele, mipango yetu ni kwamba kwanza kuangalia wanaozidi kucheza, kwa sababu kuna baadhi ya timu bado hawajamaliza michezo yao. Kwa hiyo tumekuwa tukiwachunguza ili tugundue mapungufu. Tunachotumia ni kwamba tunajaribu kuangalia mapungufu ya kila idara, mapungufu yao yako wapi, ili sisi tuweze tuweke nguvu hapo, strength yetu iwe katika mapungufu yao. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunakiangalia kwa sasa, tukiangalia uwezo wa wachezaji wetu kutumia mapungufu ya wapinzani ili tuweze tukashinda next game.
Asante kocha.
Asante sana.
Huyo alikuwa ni kocha wa Civil FC na leo umepata goli 3-0. Sasa huu msemo unaitwa leo mwana kulitafuta mwana kulipata. Bwana Staff wameuingia kwa Civil FC na wameahidi kwamba kwa mechi zinazokuja balani lile lile tu, ushindi kwa kwenda mbele. Hii ni Kitenge TV. Cha msingi zaidi, usisahau kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata habari za michezo, entertainment, burudani kaza wa kaza. Lakini pia Instagram, Twitter na Facebook unatupata kwa jina la Maulidi Kitenge, Kitenge Maulidi au Kitenge TV. Sogea pale ili uwe karibu na sisi upate habari za mjini. Tupo ndani ya DIT Arena na mtanange unaendelea.